بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فصل. أركان الصلاة 17. الأول النية، الثاني تكبيرة الإحرام، الثالث القيام على القادر في الفرض، الرابع قراءة الفاتحة، الخامس الركوع، السادس الطمأنينة فيه، السابع الاعتدال، الثامن الطمأنينة فيه، التاسع السجود مرتين، العاشر الطمأنينة فيه، الحادي عشر الجلوس بين سجدتين، الثاني عشر الطمأنينة فيه، الثالث عشر التشهد الأخير، الرابع عشر القعود فيه، الخامس عشر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، السادس عشر السلام، السابع عشر الترتيب. Hizi ndio nini nguzo za swala. Asema nguzo za swala 17, 17, yani vile vifungo ambavyo kwamba vikipatikana ndio ile swala hupatikana ni mingapi? 17. Nguzo 17 lazima ziweko ndani ya swala. Al-awwal, nguzo ya kwanza, an-niyya, nia, kutia nia, kwa sababu innamal a'malu binniyat. Na itakuja namna kutia nia na daraja za nia katika faslu mbele huko. Athani, ya pili, takbiratul ihram, ni kupiga takbiratul ihram, ile takbira kufungia swala, Allahu akbar, kutia nia kisha upige takbiratul ihram, na pia itakuja sharti za kupiga takbiratul ihram. Na imeitwa takbiratul ihram kwa sababu ni sababu ya kuharamishiwa vitu kwa vilikuwa halali kabla hujafunga hii takbira. Kabla hujapiga takbira kuna vitu kadha kadha ni halali kwako, lakini ukipiga hii takbira imekuwa sasa vitu kadha kadha ni haramu. Wewe kabla hujapiga takbira swala waweza kuzungumza, waweza ukatembea, waweza ukala, lakini ukipiga takbira hivi vitu hivi na vinginevyo kwa nini viko haramu, ikaitwa takbiratul ihram. Athalithu, ya tatu, alqiyamu ala alqadiri fi alfardh, ni kusimama kwa awezaye kusimama katika swala faradhi. Mtu aweza kusimama, lazima aswali kwa kusimama. Ikiwa hawezi kabisa, basi pale ataswali kwa kuketi. Hawezi kuketi, ataswali kwa kulala. Arabiu, ya nne, qiraatu alfatiha, ni kusoma surati alfatiha, na itakuja sharti za kusoma surati alfatiha katika kitabu hichi mbele inshallah. Alkhamis, ya tano, arrukuu, ni kurukuu, yani mtu atainama mpaka vitenge vile vyake vya mkono vishike magoti yake. Hiyo ndio itakuwa nini? Akalu rukuu. Ainame kwa namna ambayo kwamba vitenge vile vya mkono vashika magoti yake mawili, hiyo ndio itakuwa nini? Had rukuu. Asadisu, ya sita, atumaninatu fi, kujituliza katika rukuu. Yani katika kurukuu lazima ujitulize, usidone tu ukienda shika chini ukifika tu karegea, la, lazima katika rukuu ujitulize kwa kadri ya kusema subhanallah. Asabiu, ya saba, al-i'tidalu, kuitadili, kwenda katika nini? I'tidali. Na ukiinuka ni sunna useme sami Allahu liman hamida katika i'tidali. Athaminu, ya nane, at-tumaninatu fi, kujituliza katika i'tidali. Atasiu, ya tisa, as-sujudu marrataini, ni kusujudu mara mbili. Usujudu sijda ya kwanza, ujitulize katika sijda ile ya kwanza, kisha uketi baina sijda mbili, kisha uregee tena usujudu mara pili. Sasa sujudu mbili katika nguzo za swala. Al-ashira, kumi, at-tumaninatu fi, kujituliza katika zile sijda mbili. Al-hadi ashara, 11, aljulusu baina sijdateni, kuketi baina sijda mbili. Umesujudu sijda kwanza, kisha utaketi, kisha utarejea nini? Usujudu sijda pili. Athani ashara, 12, at-tumanina, kujituliza. Athalitha ashara, ya 13, at-tashahhud al-akhir, ni ile tahiyatu ya mwisho, yani kusoma tahiyatu ya mwisho. Kwa sababu kuna tahiyatu ya kwanza katika baadhi ya swala kama dhuhuri, na kuna tahiyatu ya pili. Ile tahiyatu ya pili ndio katika nguzo za swala. Ama ya tahiyatu ya kwanza ni katika abadhi za swala.
Arabi ashara, 14, alquudu fihi, ni kuketi katika ile tahiyatu ya mwisho, yani kuna kusoma na kile kikao chake, zote ni nguzo. Alkhamis ashara, 15, assalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam fihi, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fihi, katika tahiyatu ya mwisho. Asadis ashara, ya 16, assalamu, ni kutoa salamu. Asabi ashara, 17, atartib, ni kutungamanisha, yani hizi nguzo uzilete kwa mpangilio, yani usome Fatiha kisha rukuu kisha itadili kisha uende sijda uendelee. Si usome Fatiha uende sijda mwanzo ukata rukuu, haitakwenda, itakuwa umeata tartib. Ndio ukiata tartib swala yako itakuwa nini? Ni batil. Sasa ukiata tartib kusudi, swala moja kwa moja ni batil. Ukiata kwa kusahau, mathalan badili kurukuu umekwenda sijda, sasa kile ambacho utakifanya baada ya ile nguzo uliyoata itakuwa hisabiki. Umewata rukuu, umekwenda sijida, sio? Hukukumbuka. Kila ukifanyacho hakisabiki. Ukaenda mpaka raka pili katika rukuu ndio ukakumbuka, mimi raka kwanza sija rukuu. Hii ndio raka kwanza. Zile zote ambazo kwamba ulizifanya baada ile rukuu uliyoata hazisabiki. Sasa hii rukuu hii ya pili ndio ile sasa ndio raka kwanza hii. Hiyo kiwa nini hukukumbuka mpaka umefanya ile nguzo. Leo umewata rukuu, ukaenda katika sijda, ukakumbuka katika sijda, mimi nimewata rukuu, basi pale pale inuka usimame straight, urukuu, uitadili, usujudu, uendelee na nini? Na swala yako. Sasa kuanza taratibu kusudi uvunda swala. Ukianza kusahau kuna tafsiri hilo ambayo tumeeleza. Faslun, hiki ni kigawanyo. Tumesema katika nguzo za swala ya kwanza kutia nia. Sasa hapa eleza nia. Nasema aniyatu, nia thalathu darajatin, ina daraja tatu. Nia ina daraja tatu. Utaangalia wewe, in kanat as-salatu fardhan, ikiwa ile swala unayoswali wewe ya faradhi, ikiwa ile swala ambayo waswali wewe ni ya faradhi, basi wajaba qasdu al-fi'li wat-ta'yin wal-fardhiyya, lazima ukusudie vitu vitatu. Lazima ukusudie kitendo kile usalli, wa ta'yin, na uibainishe ile swala unayoswali swala gani, dhuhuri au ni asri, wal fardhiyya, na utaje fardh, usalli fardh adh-dhuhri, usalli fardh al-asri. Vitu vitatu hivi lazima uvikusudie katika nia, ikiwa sala ya faradhi na uswali peke yako. Ikiwa uswali jamaa na ni maamum, lazima ongeze ya nne, maamuman. Wa in kana nafilatan, sasa ikiwa ile swala ya sunna si ya faradhi, swala faradhi lazima vitu vitatu kusudie, ukusudie kitendo na ubainishe ile swala ni ipi na utaje fardh. Sasa ikiwa swala ya sunna muakkata, sunna kwa yenye wakati, karatiba kama ile kablia na baadia, au dhati sabab, au swala kwa yenye sababu, basi wajaba qasdul fi'li wa ta'yin, itapasa vitu viwili, ukusudie kitendo na ubainishe sunna gani. Usalli sunnat adh-dhuhri, usalli qabliyat adh-dhuhr, hutotaja fardh, utakusudia kitendo na ubainishe ile sunna kwa nini uiswali. Wa in kana nafilata mutlaqan, ikiwa ile swala ya sunna ya mutlaq ambapo kwamba haina sababu haina wakati, basi wajaba qasdul fi'li faqat, ile wajib ni kusudia kitendo peke yake. Usalli Allahu akbar, yatosha. Lakini ukitia nia swali rak'ataini lillahi ta'ala, masala sunna. Sisi hapa tueleza masala ambayo lazima yapatikane katika nia. Alfi'lu, aliposema qasdul fi'li pale kukusudia kitendo, ndio maana yake nini? Asema usalli, ni kusema nini? Usalli. Wata'in, kuainisha, kubainisha vipi? Dhuhuran, kusema ni dhuhuri, au asr, au kusema asr. Walfardhiyatu ni kusema fardh. Sasa pale aliposema swala faradhi lazima kusudia vitu vitatu. Qasdul fi'l, maana qasdul fi'l nini? Kusema usalli. Tayeb, at-ta'yin ni kusema dhuhur au asri au maghrib au isha au subh. Walfardhiyya kusema fardh. Sasa vitu vitatu lazima vipatikane katika nia yako ya swala faradhi. Ikiwa swali peke yako, usalli fardha adh-dhuhr, usalli fardha al-asri, usalli fardha al-maghrib, hivi vitu vitatu lazima vipatikane.
Ukiongeza vingine vya sunna itakuwa ni sunna. Usalli fardha dhuhri arba rakaatin mustaqbil qibla lillahi ta'ala. Hii masala nini? Kuongeza katika mambo yaliyosuniwa, lakini katika faradhi ni kunuia vitu hivi vitatu. Sasa swala amezigawanya sampuli tatu. Kuna swala faradhi, swala ya sunna ambayo kwamba yenye wakati na sababu, swala ya sunna ambayo kwamba haina sababu, haina wakati. Swali lillahi tu. Swala ikiwa ya faradhi, vitu vitatu lazima unuie: qasdul fi'l wat-ta'yin wal fardhiyya. Swala ikiwa ya sunna yenye wakati wenye sababu, vitu viwili: qasdul fi'l wat-ta'yin. Swala ikiwa ya sunna haina sababu, haina wakati, utakusudia kitu kimoja tu, usalli peke yake. Hiyo nini katika nia, wallahu a'lam.